Baada ya gavana wetu kuja na yale, kuna baadhi ya watumiaji lile jambo limewauma, wakaanza kutoa clip ndogo ndogo wakisema pesa nzetu, watu ingilia nini? Ikiwa ninakwenda kufanya kazi nikapata jasho langu, ikiwa ninakula mimi ni starehe yangu, si ndivyo hivyo? Wewe ya kuhusu nini? Acha uingie wewe, usile, walaji waache waendelee kufanya nini? Aendelee kula. Kuna maneno kama haya na vitisho, tunkupa kura, sijui ukifanya hivyo wewe utaona mwaka, sijui 2027, sijui hatukupi sisi, ndo tulokuweka hapo, na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, majibu yetu katika maneno haya ndicho tulichokikusudia kabisa. Je, ni kweli kwamba pesa nzako usingililiwe? Je, ni kweli kwamba hiyo ni starehe yako usingililiwe? Hapana, si kweli. Lazima uingililiwe hata kama pesa nzako. Nani aliyokuambia kwamba ukiwa na pesa wewe hufai kuingililiwa kwa kuwa wewe pesa nzako? Utaingililiwa. Sheria lazima ikuandame. Hauwezi kwa kuwa una pesa uende ukanunue bunduki watembea ukishutu watu, hutoingililiwe? Kwani pesa zangu bana, bunduki neno mwenyewe kwa pesa zangu, watembea ukishoot shoot juu tu. Ukiulizwa usema hakuna kitu, utaingililiwa hata kama pesa zako. Pesa zako kweli ndio uende ukalewe upite na kutukana watu mahali, utaingililiwa. Hakuna ya kwamba ati pesa zangu sitaki kuingililiwa, utaingililiwa alhabib. Kwa nini? Kwa sababu twaishi katika sheria mbili, ya nchi na sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Sheria ya nchi itakuingililia na sheria ya Allah pia itafanya nini? Itakuingililia. Hauwezi kuachwa kwa kuwa eti pesa zako niacheni nitumie. Kitu hicho hakuna. Bali kuna faida ambao wanazuoni wameiongeza. Wanasema mtu anayedai pesa zangu niko huru naweza fanya nitakalo, wanasema huu ni urongo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wewe hauko huru kufanya utakalo, wewe ni mtumwa. Chagua, ima uwe mtumwa wa Allah ufanye yale ambayo Allah yuayataka, ama uwe mtumwa wa matamanio ya nafsi yako ufanye vile ambavyo nafsi yako yataka. Chagua moja. Wewe ni mtumwa tu ala kulli hal, kivyo vyote wewe watumika. Ima uchague kumtumikia Mungu ama uchague kuitumikia nafsi yako. Ukichagua kumtumikia Mungu utaacha kutumia hivyo vitu, ukichagua kuitumikia nafsi yako ndio utakwenda ukatumie. Kwa hiyo kwamba uko huru wafanya utakalo, hauko huru, wewe ni mtumwa ima wa Allah ama wa nafsi yako. Wengi huchagua kuwa watumwa wa nafsi zao kuliko kuwa watumwa wa nani? Wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, hauko huru wewe kwa sababu wajidhuru, na Muislamu hafai kujidhuru wala hafai kudhuru mtu mwingine. Na miongoni mwa kudhuru mtu mwingine ni kwamba pale ulipoketi wewe wafanya wastarehe, huwa kuinuka hutaki, waona ile nini ile itapotea, itwaje sijui ile itapotea ile raha nafikiri ya kula. Mtu huangalia mtoto akamtuma, sio nenda kanunulie. Yule mtoto akienda akinunua, madhara ndo hayo, waanza kumpractice polepole namna ya kushika pesa na kwenda dukani na kuona anavyopimiwa na kukuletea wewe. Kesho hatakwenda kukununulia tena wewe, atakwenda kujinunulia yeye mwenyewe. Wewe umemdhuru yule mtoto.